Hakika katika vile ambavyo vinazidi kuongeza mvuto kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea mwishoni ni pamoja na vita hii ya maswaiba wawili. Hapa namzungumzia Feisal Salum Feitoto wa Azam na Stephane Aziz Ki wa Yanga. Na vita yenyewe ama ushindani wenyewe ni katika kuwania kiatu cha ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-24. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba wawili hawa kabla ya timu zao kucheza mechi za raundi ya 28 walikuwa wanalingana kwa ufungaji mabao, wote wawili wakiwa wamepachika mabao 15 kila mmoja, kwa maana ya Stephane Aziz Ki wa Yanga na Feisal Salum Feitoto wa Azam. Feisal Salum alikuwa tayari, huyu Feitoto wa Azam alikuwa baada ya mechi kuchezwa 27 za timu yake, yeye alikuwa amecheza mechi 27 kwa dakika 2262. Huyu ni Feisal Salum Feitoto akiwa katika mechi hizi 27 alizocheza kwa dakika hizo alikuwa tayari ameshapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 49, na katika hayo 29 alikuwa ameyapiga kwa kulenga lango, kuonyesha ni kwa namna gani alivyo makini. Kwa sababu hii maana yake ni nini? Kuna kitu tunaita shooting accuracy, umakini, usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Utachukua 29 hapa chini, utaweka 49, zidisha kwa 100, utapata hiki ninachokisema ni shooting accuracy, ambayo kwa ukikadiria baada ya kufanya calculations, baada ya kukokotoa, utagundua ni 59%, kwa maana kwamba mashuti yanayopiga kwa usahihi kulenga lango kwa wapinzani ni 59%. Huyu ni Feisal Salum Feitoto, ambapo katika mashuti haya 29 yaliyolenga lango ndipo akafunga mabao hayo 15. Lakini haitoshi, mbali na mabao hayo 15 akawa ametoa pasi saidizi za mabao 7. Kwa ujumla akawa amechangia mabao 22 kwa timu yake ya Azam. Lakini baada ya kucheza mechi ya raundi ya 28 ambayo Azam walicheza ugenini kwenye uwanja Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam dhidi ya wenyeji wao JKT Tanzania, Azam walishinda mabao 2-0. Lakini kati ya mabao mawili Feisal Salum Feitoto alifunga bao mojawapo. Kwa hiyo akaongeza hapa akaunti yake ya mabao ikawa 16. Kwa lugha nyingine, ukitaka kujua mchango wa jumla wa mabao aliyofunga Feisal Salum Feitoto kwa klabu yake ya Azam, sasa ni mabao 16, ongeza na assist pasi saidizi za mabao 7, utagundua jumla ni mabao 23. Ndio kwa maana aliyofunga na pasi saidizi za mabao. Lakini Azam kwa ujumla baada ya mechi dhidi ya JKT wamefikisha mabao aliyofunga kuwa mabao aliyofungwa na Azam yamefikia kuwa 56. Sasa maana yake ni nini? Ukiona Feisal Salum Feitoto mabao aliyochangia ni 23 kati ya mabao 56, maana yake hapa 23 katika 56 utagundua ukizidisha kwa 100 ni mchango wa takriban 50%. Allah, kumbe Feisal Salum Feitoto 50% ya mabao yote aliyofunga Azam mpaka sasa, na kwa wa pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, zikiwa wamebakiza mechi mbili kukamilisha msimu, 50% yake, hadi nusu ya mabao hayo anahusika huyu mwamba Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest. Sasa vipi kuhusu Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, kiungo wa ushambuliaji wa Yanga ambaye msimu huu amekuwa katika kiwango bora sana? Ni kwamba kabla ya mechi yao ya raundi 28 ambayo Yanga walicheza dhidi ya Dodoma Jiji, yeye katika mechi 27 walizocheza Yanga, yeye amecheza kwa mechi 24 kati hizo 27. Mechi hizi 24 alikuwa amecheza kwa dakika 1904 Stephane Aziz Ki. Na katika dakika hizi akawa amepiga mashuti, tunasema shots, mashuti 71. Katika mashuti 71, 42 yalikuwa yamelenga lango. Vipi kuhusu shooting accuracy na yeye, kwa maana ya usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga lango? Stephane Aziz Ki tunaweza tukajua juu ya shooting accuracy yake kwa kuchukua 42 kama tulivyofanya huko awali kwa Feitoto. Chini tutaweka mashuti yote aliyopiga 71, tutazidisha kwa 100. Ukicalculate, ukipiga mahesabu kwa usahihi, ukikokotoa kwa usahihi, utagundua naye Shooting accuracy yake ni asilimia 59 kama shooting accuracy ya Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo kumbe kwenye kupiga mashuti, ingawa Stephane Aziz Ki amekuwa amepiga mashuti mengi 71, 42 amelenga lango, lakini ukiweka katika asilimia shooting accuracy, usahihi wake wa kupiga mashuti ni sawa na Feisal Salum Feitoto ambaye ni asilimia 59. Je, katika mashuti hayo aliyopiga nini katokea? Hapa ni kufikia raundi ya 27, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level. Alikuwa tayari ameshafunga mabao 15, lakini akitoa pasi saidizi za mabao assist 8. Kwa lugha nyingine akichangia mabao 23 kwa timu yake ya Yanga. Lakini baada ya kucheza mechi ya raundi ya 28 ambayo amecheza dhidi ya Dodoma Jiji pale kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma na kushinda kwa mabao 4-0, Stephane Aziz Ki alifunga mabao mawili, mojawapo likiwa la penati, lingine la kawaida katika open play. Sasa mabao mawili maana yake ni nini? Akaongeza hapa akaunti yake ya mabao kutoka 15 ikawa mabao 17, na sasa ndiye kinara upachikaji mabao kwenye msimamo au kwenye orodha ya wafungaji wenye mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ana assist 8. Kwa lugha nyingine ameshachangia sasa mabao 25 ya Yanga, ambayo mpaka sasa Yanga wakiwa tayari wao ni mabingwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wana pointi 74, mabao aliyofunga ni 64. Yeye amechangia mabao 25 kwa maana aliyofunga mwenyewe pamoja na pasi saidizi za mabao. Je, mchango wake kwa Yanga katika mabao hayo 64 ni asilimia ngapi? Utachukua 25 chini utaweka 64 ambayo ni mabao yote ya Yanga, halafu utazidisha kwa 100. Hapa ukifanya mahesabu vizuri utagundua mchango wa Stephane Aziz Ki katika mabao yote ya Yanga msimu huu ni around asilimia 39. Kwa hiyo unaweza ukaona bado ni mchezaji muhimu sana katika upachikaji mabao ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Sasa maana yake zimebaki mechi mbili, zimebaki dakika 180 kwa kila mmoja wao, yani Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Feitoto, kuona ni nani atamaliza kileleni mwa ufungaji wa mabao miongoni mwa wao wawili. Kwa sababu gani? Stephane Aziz Ki ni kinara ana mabao 17, Feisal Salum Feitoto anafuatia ana mabao 16. Lakini assist ndio kama hivyo 8 kwa 7. Tunachoangalia ni ufungaji bora. Je, Feisal Salum Feitoto katika mechi mbili zilizobaki za Azam ataweza kufikia idadi aliyofunga Stephane Aziz Ki na ikibidi kumpita ili atoe kiatu cha ufungaji bora kwa msimu wa 2023-24 ili kurithi mikoba ya Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza ambao ndio walikuwa wafungaji bora msimu uliopita? Hilo ni swala la kusubiri. Na je, vipi kuhusu Stephane Aziz Ki? Atadumisha uongozi wake kwa maana sasa ana mabao 17 akiwa amemwacha Feisal Salum Feitoto bao moja. Ataongeza akaunti yake ya mabao na kuzidi idadi ya mabao 17 ambayo ndiyo idadi iliyowawezesha Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza kuwa wafungaji bora msimu uliopita. Hilo pia ni swala la kusubiri. Sasa mvuto zaidi upo kwa wawili hao katika ufungaji. Tusubiri hizo mechi mbili na kuona nani mwisho wa siku ataibuka kidedea katika vita hii ya kuwania kiatu cha ufungaji bora. Lakini tusisahau vile vile kwamba licha ya kwamba Stephane Aziz Ki ndo anaongoza akiwa na mabao 17, Feisal Salum Feitoto akimfuatia akiwa na mabao 16, lakini chini yao yupo Waziri Junior Shentembo, yeye wa KMC ana mabao 12. Maana yake kwa mechi zilizobaki labda anaweza akafanya muujiza kwa kupiga mabao mengi katika mechi mbili na hatimaye kwenda kumkamata Stephane Aziz Ki na kwa kinara wa ufungaji. Yawezekana, maana haijaisha mpaka iishe, ingawa si kazi rahisi hata kidogo. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.